Yes, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Alspake. Mimi ni anka wako wa power, BudaBoss. Na hii mti yangu mazejo leo ni Super Sunday. Malika Kinuka tunakausha and of course mtu wangu Super Sunday na mali supenda kuchambua words mbili tatu za Biblos tuweze kujenga na imani. Leo mtu wangu ni special edition. Leo ni ile edition mtu wangu tunang'ang'ana venye tunaweza kutoa watu from hell to make sure wamefika heaven. Sawa? Wacha mazee cheki story fulani ya mchap fulani anajiita Lazarus na a rich man. Hii ni Luke 16. Ndaipitia kiasi kiasi alafu tuchambue vitu mbili tatu, au sio? Luke 16 mtu wangu kuanzia verse 19 tukiendaendanga. Biblos inatuambia hivi mtu wangu, nasoma from NIV. Tunasoma hivi watu wangu. There was a rich man who was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. Huyu ni msee anatesa kuruka. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came and licked his sores. 22 inatushow, the time came when the beggar died and the angels carried him to Abraham's side. The rich man also died and was buried. So mtu wangu number one, teke teke to get one thing. Haijalishi kama wewe ni msee unaishi life inaweza sahi ama unaishi life uko chini. Bottom line, kila mtu at some point atanyuria, except for wale wa the return of Jesus Christ itawapata wakiwa alive na watachapwa rapture. Sawa? Hiyo tumeestablish. Tuendelee kusoma. 23 inasema, in hell where he was in torment, he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. So he called to him, Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire. Number one, mtu yangu, ukinyuria ni either unaishia heaven ama unaishia hell. Kitambo mazee kulikuwa na story fulani ya uongo tuko tumeambiwagwa ati kuna place fulani mtu uko na bangaiza inaitwaga purgatory na kijake inaitwaga purgatory. Kwa hii purgatory ni base fulani basically wadhi wanaenda kubangaiza wakingojea judgment. So mazee doctrine hiyo time ilikuwa ni ukikwa hiyo base wale watu wa Konat wanaweza kuombea God akusamehee kama ulikuwa unaishia hell, utoke hell upelekwe heaven. Oya, acheni ku waste time. Wale wadhi mmejipea ati ministry ya kuombea wafu. Ukishanyuria umenyuria mtu yangu. Hiyo story imenyaa. Hakuna kitu yote unaweza fanya kuombea mtu amenyuria ati aende heaven. I make focus na wadhi wako alive. Na wewe ukinyuria, jua hesabu yako imekatikia hapo. Namba 2, mtu wangu, notice. Ukinyuria feelings ziko intact. Rich man alikuwa na all five senses ziko intact. Anaweza kuona juu alicheki Abraham. Ameweza kufeel juu mtu wangu alikuwa na feel uchungu mtu wangu. Ametamani sana kuwekewa tu kamaji mazee ka drop kadogo kadunde kwa ulimi. Yaani kukwambia ile uchungu ungesikia mtu wangu sasa umeunguza mkono hapa hivi. Hiyo uchungu ni real ukiwa hell. Usidanganywe na mtu atukinyuria umenyuria na feelings zimeishi hapo. Feelings zako mtu wangu ziko rada kuruka. Tuendelee kusoma. But Abraham replied, Son, remember that in your lifetime you received your good things while Lazarus received bad things. But now he is comforted here and you are in agony. And besides all this, between us and you, a great chasm has been fixed so that those who want to go from here to you cannot, nor can anyone cross over from there to us. Buda ukiingia hell ni permanent. Hata urushiwe ngazi, kuna walio ngazi hezi pita. Hata ule msee ako heaven akitaka kukuja hell, msee ako heaven anajiambia yeye mazee jo amechoka na harufu ya mazee grapes na nini, anajisikia na harufu ya nyama choma, anataka kukam hell. Haezi toboa kufika. Hiyo ndio fact. Tuendelee nako kasoma kama somo mtu wangu, tunaambiwa 27, he answered, then I beg you, Father, send Lazarus to my father's house, for I have 5 brothers. Let him warn them so that they will not also come to this place of torment. Buda, ushaiona mazee msee ako hell anataka kufanya missionary work.
Msee ako hell amenyoroshwa na moto, mtu wangu, ana feel mazee afadhali atume Lazarus kama missionary aende ahubirie mabro wake, mabro wake wasikaa mali huko. Ule msee ameingia hell haezi ambia msee hajaingia huko ati go to hell venye suambiana. Buda, hell ni kufiam. Hata wadhi wako ndani wanataka missionaries wafanye works yao. Biblia zinaendelea kusema, Abraham replied, they have Moses and the prophets. Let them listen to them. No, Father Abraham, he said, but if someone from the dead goes to them, they will repent. He said to him, if they do not listen to Moses and the prophets, they will not be convinced, even if someone rises from the dead. Buda, kama huwezi sikiza mapasi wako, kama huwezi sikiza Buda boss mwenye God ametuma, hata nani wako mwenye alinyuri akikama live akuambia about repentance, hauwezi believe. All uko nao ni wale wadhi uko nayo hapo on earth kukuambia about heaven and hell. Mimi nimekaa kukushow Buda, heaven is real, hell is real. There is only one way to heaven, one, na ni through Jesus Christ. Whoever to believe in Christ and receive the salvation for which alikam kudai, then amejipatia the path to heaven. Any other thing ni wewe mwenyewe kujianika kwenda hell, na mimi sitaki uende hell. So Buda, leo mazee nataka kumalizaka kama neno na altar call. Weni msee uko hapa mazee na haujui huu Christ ni nini. Hii salvation unaisikia mtu wangu kama news. Hii kifo unafikiria mazee unaweza ipostpone too long. Bible iko clear mtu wangu, the hour of salvation is now. Jua kuna mtu anajua kesho kunaendaje ama the next minute. Ukinyuria kamenyuria. Salvation is simple. Believe in the Lord Jesus Christ. Confess with your tongue he is your Lord, and mtu wangu, you will be saved. So kama unajisikia ku make the prayer of salvation ama kitu watu pendaga kuitaga the sinner's prayer, tuombe pamoja. Dear Lord Jesus, I come before you. I acknowledge that I am a sinner, that I have fallen short of your glory. I acknowledge that Jesus Christ came, died for my sins, and was resurrected, and he sat at the right-hand side of Lord of God the Father. And he shall come back to pick those who are belonging to him. He shall come back to carry the church with him. He shall come back to also judge the living and the dead. My Lord, I acknowledge that I have fallen short of your glory, and I do ask that the Lord Jesus Christ may save me and cleanse me of all my sins. I believe in my heart that Jesus Christ is Lord, and I confess with my tongue that Jesus Christ is Lord. As of this day, write my name in the Lamb's book of life. As of this day, do a new thing in me. As of this day, call me your own. As of this day, I declare that I am born again. I declare that I am saved. In Jesus' name, I pray, I trust, I believe. Buda, kama umemake hiyo prayer, nichangamkie @FreddyBudaBoss. Niambie mazee mtu wangu tu celebrate kuruka. Kumbuka hiyo ndio Twitter handle yetu, Facebook page yetu kama K ni BudaBoss Live. Like, follow, subscribe, share mtu wangu. Atuandikie mtu wangu mazee jo umepokea hii salvation. Na kama unajua msee wote mazee angependa sana koko kama hii message ingemfaa. Share, share, share. Wacha tukuwe na testimonies za watu wameokoka design ya noma. YouTube channel BudaBoss Live. Kama K, subscribe na ushare kuruka. Na usisahau mazee page yetu ya website ni www.budabosslive.co.ke. Hashtag ni kuokoka tu design ya noma. Us take kosa. Woo! Watu waondoke moto. Yes, sire.